Labda niulize tu kwamba kwanza poleni sana, tunaona kwamba mnazidi kupata mabarua tu, mnapigwa tu mabarua, ma notification, makesi. Poleni sana, tuanze kwanza na hiyo.
Ndio.
Ya pili, labda tulikuwa tunaongelea hoja ya katiba mpya. Tunaona kwamba tatizo kubwa linaloonekana mpaka sasa hivi, ingawa of course kuna sarakasi nyingi, ni katiba mpya.
Ndio.
Na mpaka sasa tumesikia hoja katiba mpya ni ya Chadema, sijui anataka madaraka, sio ya wananchi.
Ndio.
Labda kwa kuanzia, katiba mpya kama Chadema mnaitaka kwa sababu gani?
Tunataka katiba mpya kwa sababu kwa katiba ya sasa nchi yetu itaendeshwa kwa njia za kidikteta. Tumefikia hatua ambayo sasa hivi kwa katiba iliyopo viongozi wetu hawawezi wakaheshimu hata hicho kilichomo katika katiba yetu ya sasa, kwa sababu hata wakifanya hivyo hamu ya mabadiliko ya wananchi ni kubwa mno, na namna ya kuisimamisha hiyo haki hiyo hamu ya mabadiliko katika nchi yetu ni kwa kutumia mabavu. Ndiyo maana ya hii miaka mitano ya Magufuli, na ndiyo maana ya hiki anachokifanya Samia Suluhu Hassan sasa hivi. Kwa katiba ya sasa Tanzania itaendeshwa kwa mkono wa chuma tu.
Ndio.
Na hii inatakiwa itukumbushe maneno yaliyosemwa na Tume ya Nyalali miaka 30 iliyopita. Kwa sababu hawa wanaosema katiba mpya ni ajenda ya Chadema, aka tusahau historia ya nchi yetu na tusiwaruhusu kusahau historia ya nchi yetu. Mwaka 91 Tume ya Rais ya mfumo wa chama kimoja au mfumo wa vyama vingi iliyoongozwa na Jaji Mkuu marehemu Francis Nyalali, iliyoteuliwa na Rais Mwinyi, ilipendekeza kwamba namba moja, tuingie katika mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi kwa sababu mfumo wa chama kimoja tuliokuwa nao tangu uhuru hauwezekani tena katika mazingira ya sasa ya kidunia na ya nchi yetu.
Ndio.
Pili, Tume ya Nyalali ilipendekeza kwamba sheria walitambua wao sheria 40 ambazo nyingine tulizirithi kutoka kwa wakoloni na nyingine zilitungwa baada ya uhuru. Tume ya Nyalali ikapendekeza kwamba sheria 40 hizo zifutwe kwa sababu zinaenda kinyume na matakwa ya mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi. Na pendekezo la tatu muhimu, Tume ya Nyalali ikasema katiba iliyopo ni katiba ya chama kimoja kwa maudhui yake, kwa misingi yake, ni katiba ya chama kimoja. Katiba hii haiwezi ikatekelezeka katika Tanzania ya vyama vingi, katika mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi. Kwa hiyo ikapendekeza kwamba tutengeneze katiba mpya kabla ya kuingia katika mfumo wa kabla ya kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 95.
Ndio.
Haya ni maneno ya Tume ya Nyalali mwaka 91. Kwa hiyo miaka 30 iliyopita.
Muda.
Kwa hawa wanaosema leo kwamba ajenda ya katiba mpya sio hitaji la wananchi au sio ni ajenda ya Chadema, ni aidha hawajui historia yetu, na kwa hiyo ni tusihangaike na watu wasiojua zaidi ya kuwaelewesha, au kama wanajua wanataka kuwababaisha na kuwapotosha watu wasiojua ili tuendelee katika hii katiba ambayo imeshindwa kabisa.
Ni ya Chadema.
Sasa hivi nchi inaendeshwa kidikteta kwa sababu Hawawezi tena kutekeleza matakwa ya katiba ya sasa. Upinzani dhidi yao umekuwa mkubwa sana nje na ndani ya vyama vya siasa. Kwa namna pekee ya wao kubaki madarakani ni udikteta.
Na labda go on, finish up your thought. Yeah.
Kwa hiyo tunataka katiba mpya kwa sababu hatutaki nchi yetu iendeshwe kidikteta tena. Na udikteta sio tu unaumiza watu, udikteta unaua uchumi vile vile.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kama hoja ni uchumi, uchumi hautatengemaa kwa udikteta. Uchumi utakuwa tukiwa na utaratibu bora zaidi wa utawala, i.e. katiba mpya.
Sasa lakini labda swali ambalo nilikuwa namuuliza hata Bob kwamba kwa nini sasa hivi inaonekana kwamba issue ya katiba mpya inabebwa na Chadema tu, na nikisema hivyo ina maana kwamba kuna individuals, okay, ambao labda tunaongea tunapiga kelele au humu kwenye space wananchi wanasema, lakini taasisi nyingi hata taasisi za kidini, tofauti na wakati ule, wakati na tume ya Warioba inakusanya maoni na kadhalika, lakini sasa hivi unakuta kila mtu yuko quiet, yani hata wale ambao tumezoea wako kimya. Unafikiri tatizo ni nini na tunatoka vipi kutoka hapa? Maana leo tunataka kujadili roadmap, what's the way forward?
Kwanza nafikiri tuelezane ukweli. Kihistoria,
Ndio.
ukiangalia historia yetu ya toka uhuru mpaka leo, taasisi zetu za kidini hazijawahi kuwa kwenye mstari wa mbele kwenye jambo lolote la kisiasa kama haya. Hazijawahi. Hatujawahi na Desmond Tutu, hatujawahi kuwa na Dr. Timothy Njoya, hatujawahi kuwa na Dennis Okulu, hatujawahi kuwa na Alexander Muge, hatujawahi kuwa na viongozi wa kidini ambao walijipambanua kusimama na wananchi kudai haki zao.
Ndio.
It has never happened in our history. Kama nakosea kwenye hili mniambie.
Sawa.
Nani wa kwetu, kiongozi gani wa kwetu wa kidini ambaye unaweza ukamweka kwenye meza moja na Dr. Timothy Njoya wa Kenya, au askofu mkuu Dennis Okulu, au askofu mkuu David Gitari, au marehemu Askofu Alexander Muge, au askofu mkuu Desmond Tutu, au Dr. Beyers Naude wa South Africa miaka ile ya apartheid, au Monsengwo Pasinya wa Kardinali Monsengwo Pasinya wa DRC.
Ndio.
Ni nani kiongozi wa kidini wa Tanzania unaweza ukamlinganisha na viongozi wa kidini wa bara hili ambalo wasimamia masuala ya msingi ya nchi zao? Waona wakimya hivi sio kitu cha kushangaa. They have never been anything other than what they are. Very quiet. Labda cha kusema tu ni kwamba tuwaambie nyinyi viongozi gani wa aina gani wa kiroho ambao watu waumini wenu wanaangamia, mmenyamaza tu.
Ndio.
Sio swala kujiuliza kwamba sisi viongozi wetu wa kidini wa aina gani ambao nchi inaumia, wao wako bize kutuambia tuangalie tu ya mbinguni, haya ya duniani yanapita. Hilo la kwanza.
Ndio.
La pili kwenye kwa nini Chadema iko mbele? Nafikiri hili swali linajijibu lenyewe. Chadema ya leo ni nini? Chadema ndio chama kikuu cha upinzani katika Tanzania. Na katika historia yetu tangu tumeingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, hajawahi kuwa na chama kikuu chama cha upinzani chenye nguvu kama Chadema.
Ndio.
Kama tunajipendelea, niambie CUF ya Profesa Lipumba na Maalim Seif ilikuwa na ushawishi wa leo wa Chadema? ACT ya sasa ina ushawishi sawa wa Chadema? Katika historia yetu
Kwa footprint. Sorry, kwa footprint, si ndio? Unazungumzia kwa footprint au unazungumzia kwa lengo gani?
Footprints na political influence katika siasa za nchi.
Well, I mean, Si wako kwenye serikali ya umoja wa kitaifa wakabadilisha mpaka katiba imebadilika Zanzibar kwa upande wa CUF.
Influence. Hiyo ilikuwa miaka 11 iliyopita.
Ilikuwa miaka 11 iliyopita
Sawa.
kwa Zanzibar. Sikatai kwamba CUF ACT wamekuwa na nguvu Zanzibar, hiyo sijai kukataa hata mara moja, lakini nazungumzia kwa Tanzania nzima kwa ujumla.
Ndio.
Kwa nini Chadema iko mbele? Ni kwa sababu leo ukiondoa Chadema kwenye huu mjadala wa katiba mpya, hakuna mjadala.
Ndio.